Ya bure ya matibabu eneo la Eldama Ravine, kaunti ya Baringo iliwavutia wengi. Huduma hizi za utunzaji wa macho zikileta afueni kwa wenyeji ambao kwa sana wameteseka. Wenyeji wakielezea uchungu wa kupoteza uwezo wa kuona bila suluhu ya karibu, wakitumai kwamba matibabu haya yatarudisha mwangaza.
Nilikuwa kazini nikasikia hii jicho moja imejifunika tu safari moja, nikashindwa ni nini, najua hii ni
Mimi ni mtu ya kukaa kwa nyumba tu, kama ni kwenda kwa haja kidogo napelekwa na watoto.
Idadi ya walio na matatizo ya macho ikiwatia hofu madaktari. Walieleza kwa pakubwa hali hii imechangiwa na kukua kwa vimelea vinavyosababisha ukungu, yaani cataracts, ambao ndio unaoongoza katika visa vya upofu kati ya binadamu.
The numbers are overwhelming. There's a huge need for operations because of cataract.
Kambi hiyo ya matibabu iliyoandaliwa na madaktari kutoka Muslim Aid Agency iliweza kukagua watu 3,750, kati yao wakihitaji kufanyiwa upasuaji wa dharura ili kurejesha uwezo wa kuona. Madaktari wakionya kwamba idadi ya visa vya cataracts imeongezeka mno, ugonjwa huu ukichangiwa na magonjwa tofauti.
Diseases like hypertension, diabetes, and other diseases that are inherent in the body. There are also other causes that could come along, like trauma. That's a big, big cause. And also some are just purely developmental.
Kwa wenyeji hawa, kambi hii imeleta mwangaza, japo madaktari wanahimiza kuzingatia utunzaji wa macho kama njia mojawapo ya kuzuia madhara zaidi na visa kuongezeka.